Hivi ushawahi kujiuliza endapo siku moja umempeleka mtoto wako shule, lakini baada ya siku chache kupita ukapewa taarifa kwamba mtoto wako haonekani, lakini baada ya kufanya uchunguzi kwa muda mrefu sana ukagundua kwamba mtoto wako alichunwa ngozi? Je, utachukua hatua gani baada ya kusikia taarifa hizo? Lakini hao majibu ya maswali yako bwana, naomba uniachie hapo chini kwenye comment. Lakini simulizi au mzigo itakupa majibu ya maswali yote ambayo ulikuwa unajiuliza. Hivyo usahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kuonyesha mabinti walikuwa wanapitia wakati mgumu sana, na hii ni baada ya kupelekwa kwenye shule moja kwa ajili ya malezi. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hawa mabinti walianza kupewa masharti makali mno na kuambiwa hawataki kuuliza swali lolote lile wala kuwa na mahusiano ya karibu. Sasa hawa mabinti kwa sababu walikuwa wameahidiwa kwamba endapo wakija tu kwenye akademi basi maisha yao yatabadilika, ilibidi wakubali tu kuvumilia jambo hilo. Lakini ukweli ni kwamba hii akademi ilikuwa imeanzishwa kwa ajili ya kuwachukua mabinti na kwenda kuuza ngozi zao bila hao mabinti kujua jambo lolote lile. Lakini siku moja mabinti wakiwa wanaenda kunawa uso, kwa bahati mbaya sana Sophie aliangusha sabuni yake, na binti baada ya kuitafuta sabuni hiyo kwa muda mrefu bila mafanikio, kuna rafiki yake mmoja aliiona sabuni hiyo na kumuokotea Sophie. Ingawa hii ilikuwa ni moja ya kosa kubwa sana, maana yule binti aliyemuokotea Sophie sabuni pale pale walinzi walimchukua na kwenda kumpa adhabu. Lakini hao mabinti nao baada ya kushuhudia tu jambo hilo walianza kuingiwa na uoga mwingi sana. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, mabinti walienda darasani ambako huko walianza kupewa maelekezo kupitia TV. Sasa mabinti wakiwa wanaendelea kusikiliza maelezo hayo, kwa bahati mbaya sana signals zikaanza kuzingua, jambo lilofanya mabinti washindwe kuelewa ni nini kilichokuwa kinazungumzwa. Na kwa sababu hao mabinti walianza kuingiwa na uoga mwingi sana, waliogopa kabisa kwenda kurekebisha TV hiyo, maana waliamini endapo akifanya kitu chochote kile cha ajabu basi wanaweza kupewa adhabu. Sasa mabinti wakiwa wanaendelea kutazama TV hiyo, ghafla pale pale madamu wao kuitwa Blix alikuja na kuanza kuwapa maelekezo, na madamu aliwaambia mabinti yao kwamba wamefanikiwa kuhitimu kwenye level 15 na kuanzia sasa wameingia kwenye level 16, na hii ndio level ya mwisho kabisa kwenye akademi, na endapo ukifanikiwa kumaliza level hii salama, basi ndoto yako ya kwenda kuishi nchi ya ahadi itakuwa imetimia. Sasa mabinti nao kwa sababu walikuwa wanatamani sana kuingia kwenye level hii, hili jambo lilifanya wawe na furaha sana, bila kujua kwamba mambo ambayo wanaenda kukutana nayo kwenye level hiyo sio mepesi hata kidogo. Lakini madam naye ilibidi awasisitize sana mabinti hawa na kusema hawatakiwi kabisa kuvunja sheria, na hapo ndipo madam ikabidi awaite Sophie pamoja na Vivian na kwenda kuwapeleka kwenye chumba cha tofauti kabisa na wenzake, maana hao mabinti walikuwa na akili nyingi sana. Lakini Sophie pamoja na Vivi baada ya kupelekwa kwenye chumba hicho, mabinti walikuwa wanagombana sana, na hii ni kwa sababu Sophie alionekana akiwa mpendi kabisa Vivian tangu siku ya kwanza walipokuwa wanaingia kwenye akademi. Lakini Sophie kwa sababu alikuwa hapendi kabisa ugomvi, binti ilibidi amwambie ukweli rafiki yake na kusema alifanya vile kwa sababu alikuwa anafuata sheria, maana endapo angekuwa na mawasiliano ya karibu sana basi huenda wangepewa adhabu. Sasa Sophie ilibidi akubali tu kusikiza maelekezo kutoka kwa rafiki yake. Lakini siku ilipopita, madam aliwafuata mabinti yao na kuwapatia nguo special ambazo watakuwa wanazivaa kila siku, ingawa hizi nguo zilikuwa za tofauti kabisa, maana kila mtu alikuwa mpewa nguo yenye jina lake. Lakini baada ya kupewa tu nguo hizo, mabinti walipewa vidonge na kuambiwa ni lazima wameze vidonge hivi kabla hawajaingia kulala, maana hivi vidonge vitawasaidia kuwa na afya njema. Sasa mabinti nao kwa sababu walikuwa hawajui jambo lolote lile, ilibidi wakubali tu jambo hilo. Lakini Sophie kwa sababu alikuwa haviamini kabisa vidonge hivyo, binti aliamini huenda hivi vidonge vitakuja kuwapa madhara, na hapo ndipo Sophie ikabidi amfuate Vivian na kumwambia asijaribu tena kunywa kidonge hicho, maana yeye haviamini kabisa vidonge hivi. Ila Vivian kwa sababu alikuwa ni mbishi sana, binti hakutaka kabisa kumuelewa rafiki yake. Lakini siku ilipopita, mabinti wakiwa wanajiandaa kwenda kuchukua vidonge, ghafla Vivian alikumbuka ushauri wa Sophie na aliamini huenda Sophie alikuwa sahihi kabisa, na hapo ndipo Vivian ikabidi akubali kuchukua kidonge hicho. Lakini baada ya muda mfupi akaenda kukitema chooni. Sasa muda ulisogea na maisha yakaendelea kama kawaida, na leo mabinti wakiwa wanaingia zao chumbani kupumzika, Vivian alistuka sana baada ya kumuona rafiki yake wa kuitwa Eva akiwa yupo kwenye usingizi mzito sana, jambo lilofanya Vivian amwamshe Eva kwa muda mrefu sana, lakini bado Eva alikaa kimya. Lakini Sophie naye baada ya kushuhudia jambo hilo, ilibidi amfuate Vivian na kumwambia ukweli na kusema Eva hawezi tena kuamka, maana wamekunywa vidonge vyenye nguvu sana. Sasa Sophie akiwa anaenda kuzungumza na Vivian, alimwambia rafiki yake kwamba inabidi wajifanye wamelala, maana endapo akigundulika kwamba hawajanywa vidonge hivyo basi wanaweza kupewa adhabu. Na Vivian kwa sababu alikuwa ni muoga sana, laundi binti ilibidi akubali tu ushauri wa rafiki yake. Lakini mazungumzo yakiwa yanaendelea, Sophie alistuka sana baada ya kusikia ni kama kuna mtu anakuja kwenye chumba chao, jambo lilofanya Sophie aondoke kwa Vivian na kwenda kujifanya amelala. Sasa mabinti wakiwa wamelala huku akiwa hajui chochote kinachoendelea, ghafla madam aliwaambia walinzi inabidi wamchukue Lita pamoja na Vivian. Lakini Vivian kwa sababu alikuwa hajanywa kabisa kile kidonge, binti ilibidi azuge kama amelala ili walinzi wasijue jambo lolote lile. Lakini hawa mabinti baada ya kuchukuliwa tu kwenye chumba hicho, walipelekwa kwa bosi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mr. Denson, na huyu mzee ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa sana ambaye alikuwa anakuja kununua mabinti na kwenda kuwachuna ngozi. Sasa mazungumzo kati ya madam pamoja na tajiri akiwa anaendelea, Vivian alikuwa anasikiliza kila kitu, maana madam alianza kueleza sifa ya mabinti hawa na kutaja thamani ya bei ambayo mabinti hao wanauzwa. Lakini bosi naye baada ya kusikiliza maelezo yao kutoka kwa madam, mzee aliamua kumchagua Lita, kisha Vivian akarudishwa kwa wenzake. Sasa Vivian naye baada ya kurudishwa tu kwa wenzake, binti ilibidi amwambie Sophie kila kitu na kusema hii sio akademi ya malezi kama walivyokuwa wameambiwa mara ya kwanza, ila wapo hapa kwa ajili ya kuuzwa, jambo ambalo mabinti hawakulitegemea kabisa. Sasa Sophie baada ya kusikiliza maelezo yao kutoka kwa Vivian, binti naye alichanganyikiwa vibaya mno, maana alikuwa anaamini hii ndio sehemu pekee ambayo anaweza kubadilisha maisha yake. Lakini mazungumzo kati ya Sophie pamoja na Vivian ikiwa yanaendelea, walistuka sana baada ya kuhisi kuna watu wengine tena wanakuja kwenye chumba chao, jambo Alilofanya Sophie arudi tena kwenye kitanda chake, lakini mabinti wakiwa hawajui chochote kinachoendelea. Ghafla walinzi waliingia kwenye chumba hicho na Loi waliamua kumchukua Sophie na kuondoka naye. Ila Vivian naye baada ya kushuhudia tu jambo hilo, ilibidi aanze kumfuatilia Sophie ikiwezekana ajue nini kinachoendelea. Lakini Vivian kabla hajafanya jambo lolote lile, ghafla pale pale Sophie alirudishwa. Lakini siku ilipopita, mabinti wote waliitwa na dokta kwa ajili ya kuchukua vipimo. Ila Vivian kwa sababu alikuwa hajanywa kabisa kidonge hicho, binti alionekana akiwa na mawazo mengi sana. Lakini dokta naye akiwa anaendelea kumpima Vivian, alistuka sana baada ya kuona binti ana kidonda mgongoni kwake, maana hii ni moja ya dosari itakayosababisha biashara ishindwe kabisa kufanyika. Ila dokta kwa sababu alikuwa anaamini hii kidonda lazima kitakauka tu, ilibidi ampatie dawa Vivian. Sasa Vivian akiwa anaendelea kupewa dawa hiyo, ghafla binti alianza kuingiwa na uoga mwingi sana, jambo lilopelekea aanze kumwambia dokta ukweli na kusema kwamba yeye hajanywa kabisa kidonge. Lakini dokta naye baada ya kusikia maelezo kutoka kwa Vivian, mzee alichanganyikiwa sana, ila kwa sababu alikuwa hana namna, ilibidi aanze kumpatia ushauri binti huyu na kusema anampatia last chance, na endapo akirudia tena kosa hilo basi lazima atampa adhabu. Na Vivian ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini siku ilipopita kulitokea ugomvi mkubwa sana kati ya Sophie pamoja na Eva, jambo lilopelekea baadhi ya wanafunzi kutoa taarifa kwa madamu wao na kumwelekeza kila kitu kinachoendelea. Na madam naye baada ya kupokea tu taarifa hizo, ilibidi amchukue Sophie na kwenda kumfungia kwenye chumba cha peke yake na kumwambia ataishi ndani ya chumba hichi mpaka mwisho wa maisha yake. Na Sophie naye kwa sababu alikuwa hana namna, binti ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini siku zilisonga na maisha yakaendelea kama kawaida, na Louis Sophie akiwa ametulia ndani ya chumba hicho, binti alianza kuota ndoto ni kama Vivian anapambana kuja kumpa msaada. Ingawa hilo jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Vivian, maana binti akiwa anaendelea kutafuta funguo, ghafla pale pale walinzi walimsanukia. Ila baada ya muda mfupi kusogea, Sophie naye akastuka kutoka usingizini, na hapo ndipo madam ikabidi amchukue Sophie na kumpeleka kwa wenzake, ambako huko alianza kuwapa onyo mabinti hawa na kusema wamegundua kwamba Sophie pamoja na Vivian ndo wanaharibu wenzake, hivyo itabidi mtu mmoja kati ya wawili achukuliwe na kwenda kufungiwa kwenye chumba cha peke yake. Na madam naye baada ya kufikiria kwa muda mrefu sana, ilibidi amchukue Vivian na kwenda kumfungia kwenye keji, ambako huko atakuwa anaishi yeye mwenyewe maisha yake yote. Na baada ya kumaliza tu mazungumzo hayo, mabinti waliruhusiwa kwenda kwenye chumba chao. Lakini Sophie naye baada ya kusikia kwamba rafiki yake ampewa adhabu, binti ilibidi aanze kupambana ikiwezekana ampe msaada. Lakini huku upande wa pili, Loi madam alikuwa ameingia kwa siri kwenye chumba cha Dr. Milo, ambako huko alienda kuchukua dawa ikiwezekana amwekee Vivian pamoja na Sophie, maana aliona hawa mabinti wanazidi kumchanganya kila siku. Lakini kama isivyo bahati, madam akiwa anaenda kutafuta dawa hizo, alistuka sana baada ya kusikia ni kama kuna mtu anakuja kwenye chumba hicho, na huyu mtu alikuwa ni Vivian. Sasa madam naye baada ya kumuona tu Vivian, alianza kuingiwa na uoga mwingi sana, huku akianza kumpa vitisho binti huyu na kusema inabidi aondoke ndani humo. Lakini bado Vivian alikaza, maana binti alisema anachohitaji ni kujua sehemu ambapo rafiki yake yupo. Lakini madam naye baada ya kuona kila akizungumza na binti, binti hataki kabisa kumuelewa, na hapo ndipo madam akapata hasira na kutaka kumchoma sindano binti huyu. Lakini laundi bahati haikuwa upande wake, maana binti alipambana na kufanikiwa kumzuia madam. Na baada ya muda mfupi kusogea, Vivian alienda kumtafuta Sophie, ambapo Louis binti alifanikiwa kumuona rafiki yake akiwa ni mzima kabisa. Ingawa ndani ya hicho chumba ambacho alikuwa amefungwa Sophie kulikuwa kuna maiti nyingi sana, na moja ya maiti ambayo ilikuwa ndani ya chumba hicho ilikuwa ni maiti ya Rita. Lakini mabinti nao baada ya kushuhudia tu jambo hilo, ilibidi waende kutoa taarifa kwa wenzake, maana hawa mabinti wengine bado walikuwa wanaamini kwamba hii ndio sehemu salama kwa ajili ya maisha yao. Lakini huku upande wa pili wa Vivian, Louis binti alifanikiwa kuingia kwenye ofisi ya Dr. Milo, ambako huku aliiona skrini ikiwa imebandikwa ukutani, na baada ya kuibonyeza tu hiyo skrini alishuhudia Dr. Milo akiwa anaelekeza kazi ya akademi hiyo na kusema hii akademi kazi yake kubwa ni kuuza mabinti au ngozi kwa watu mbalimbali, na hii akademi ilianza kazi hiyo tangu muda mrefu sana. Sasa Vivian naye baada ya kusikia tu jambo hilo, binti alipata hasira vibaya mno, na hapo ndipo Vivian pamoja na wenzake ilibidi wamfuate madam ikiwezekana waambie ukweli. Na madam aliambia binti yao kwamba hii kampuni kazi yake kubwa ni kuuza ngozi za binadamu, maana hata mwenyewe hii ngozi alionayo sio yake, hii ngozi aliitoa kwenye mwili wa Rita. Na hili jambo lilifanya mabinti wazidi kupata hasira nyingi sana baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa madam. Sasa mabinti nao wakiwa wanaendelea kumhoji madam, walistuka sana baada ya kusikia ni kama kuna mlio wa alamu unalia ndani ya jengo hilo, jambo lilofanya mabinti waanze kupambana na walinzi ikiwezekana waondoke tu ndani humo. Lakini Sophie pamoja na Vivian kabla hawajaondoka kwenye eneo hilo, ghafla pale pale Dr. Milo alitokea, na hapo ndipo mabinti ikabidi watafute sehemu ya kujificha ikiwezekana dokta asiwaone. Lakini kwa bahati mbaya sana dokta alipofika tu eneo hilo, watu wa kwanza kuwaona walikuwa ni Vivian pamoja na Sophie. Lakini Vivian ilibidi amwambie ukweli Dr. Milo na kusema wao wanachohitaji ni kutoka wakiwa wazima, lakini kama hawatawaruhusu basi wapo tayari kujimaliza. Hasa dokta naye baada ya kuona hili shakuwa balaa, ilibidi aanze kumzuia Vivian ikiwezekana asifanye jambo lolote lile. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, dokta pamoja na walinzi ilibidi waondoke na kuacha mabinti wakiwa ni wazima kabisa. Hasa siku ilipopita bwana, askari nao walikuwa wamefanikiwa kufika eneo la tukio, na hii ni kama kawaida yao tu, maana huwa wanasubiri mpaka tukio litokee ndio waje kutoa msaada. Lakini baada ya kufika tu eneo la tukio, polisi waliwasaidia mabinti yao na kuwapa msaada, na hapo ndipo tume ya uchunguzi iliundwa ikiwezekana ichunguze nini kinachoendelea ndani ya kampuni hii. Sasa bwana, na ndio unakuwa mwisho wa simulizi kali ya movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes ndiye kuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama utakuwa unahitaji kupata full movies, basi nicheki kwa WhatsApp namba 0765 470 764. Lakini kama utakuwa unahitaji kuwa wa kwanza kabisa kupata movie zetu, basi usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, asante, enjoy.